Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Ifuatavyo. Magazeti matatu yalitoka. Moja ni toleo namba 454 ambalo lilitoka tarehe 9 hadi tarehe 15 Juni 2020. Lilikuwa na kichwa cha habari kifuatacho: TALGWU yawaliza wafanyakazi. Lakini kichwa cha habari hicho kilishereheshwa na vichwa vidogo kama ifuatavyo: mabilioni ya michango ya wafanyakazi wa serikali za mitaa yafujwa, lakini viongozi wa juu wageuza chama na taasisi ya fedha shamba la bibi. Naona tulivyochafuliwa. Lakini toleo namba 457 nalo lilikava tarehe 30 Juni hadi tarehe 6 Julai 2020. Lilikuwa na kichwa cha habari ufisadi wa kutisha TALGWU. Likashereheshwa na vichwa vya habari vidogo vifuatavyo: vichaka vya wizi wa mabilioni ya fedha vyafichuliwa. Lakini nyingine ni wafanyakazi wapozwa kwa fulana kofia za Mei Mosi. Lakini toleo namba 458 ilikuwa na kichwa cha habari ya TALGWU bado mambo mazito. Kwa matoleo haya yote matatu yalizungumza negatively chama chetu, jambo ambalo ni vizuri jamii, umma, wanachama wetu wakafahamu ukweli. Habari hizi hazina ukweli wowote kama zilivyoripotiwa. Ndugu waandishi wa habari, kimsingi Chama cha Wafanyakazi wa Serikali za Mitaa ni taasisi iliyosajiliwa kisheria chini ya sheria ya ajira na mahusiano kazini namba 6 ya mwaka 2004, na namba yetu ni namba 10 katika vyama vya wafanyakazi. Chama hiki husimamiwa na katiba ya chama hii. Shughuli zetu zote zinazaliwa kwenye katiba hii, na hili ni takwa la sheria. Kanuni, tunaandaa kanuni. Tunazo kanuni 5 zinazosimamia chama: kanuni ya uchaguzi, kanuni ya fedha, kanuni ya manunuzi, kanuni ya vikao vya chama. Zote hizi zinasimamia shughuli za chama. Lakini katika hizi kanuni zote mwishoni zimezungumza. Mimi kwa nafasi yangu ya utendaji, katibu mkuu, ninayo nafasi ya kutoa miongozo kwa kadiri ya masuala yanayotokea kwenye chama. Iko miongozo vile vile ambayo sisi au mimi nikishauriana na viongozi wakuu wa chama tutatoa miongozo ili kuweka misingi thabiti ya kusimamia chama. Kwa hiyo tunaongoza na katiba, kanuni na miongozo mbalimbali. Kwa masikitiko makubwa, Chama cha Wafanyakazi wa Serikali za Mitaa kinapenda kuarifu umma wa Tanzania kuwa taarifa zilizotolewa na Gazeti la Jamhuri ni za uongo na zenye lengo la kupotosha umma na wanachama wetu ili kuvuruga mshikamano uliopo na kuleta chuki kati ya wanachama na uongozi. Umeona fedha za fujwa, nafikiri mtu anayechangia atajisikiaje kule aliko? Mtendaji wa kata, afisa kilimo kule halmashauri, kusema tu zinafujwa, atajisikiaje? Tunaharibu mahusiano na principally unakiharibu chama, yaani unavunja unity. Sasa nianze kwa toleo la kwanza lile ambalo tulisema lilikuwa toleo la 454 likiwa na maeneo matatu, heading ya maeneo mawili, heading isema TALGWU yawaliza wafanyakazi, lakini mabilioni ya fedha, mabilioni ya michango ya wanachama yafujwa, lakini viongozi wa juu wafanya chama na taasisi ya fedha shamba la bibi. Ukimwambia mtu shamba la bibi ni kama hatuna mifumo, yani unatumia kadri unavyotaka wewe. Kama mimi kama mtendaji mkuu nafanya ninavyofanya mimi, kitu ambacho hakiko hivyo. Ndugu waandishi wa habari, awali ya yote napenda mfahamu kuwa TALGWU kama chama cha wafanyakazi kilianzisha taasisi ya fedha kwa lengo la kusaidia wanachama wake kupata mikopo kwa riba nafuu.
Sisi kama TALGWU chama tulianzisha taasisi ya fedha. Taasisi hii ni ya mikopo. Taasisi hii ya mikopo ilianzishwa na kusajiliwa kwa mujibu wa sheria ya makampuni namba 212 ya mwaka 2012. Hivyo kwa mujibu wa sheria, TALGWU na TALGWU Microfinance ni taasisi tofauti. Sisi tulizaliwa kwa sheria namba 6 ya mwaka 2004, sheria ya kazi na mahusiano kazini. Wao wana TALGWU Credit Support, taasisi ya fedha inazaliwa na sheria ya makampuni. Kwa hiyo sheria sisi machoni mwa sheria ni watu wawili tofauti. Lakini utofauti huu na majukumu tuliyokuwa nayo ya kiutendaji ni tofauti. Naomba mlielewe hilo kwanza, kwa sababu linakuja baadaye anavyoanisha mwandishi mambo ya taasisi na mambo ya TALGWU na namna sisi tulivyoshughulikia kulingana na mipaka tuliyojiwekea kulingana na sheria zilizopo, sheria na kiutendaji. Ni kweli mwandishi wa habari aliyejitambulisha kwa jina la Joseph Beda Rupia akitokea gazeti la Jamhuri alikuja ofisini kwangu mie akitaka kujua kuhusu TALGWU Microfinance PLC, taasisi ya fedha ya chama chetu, ambayo alisema ipo hoi kifedha. Wakati anakuja kwangu ali express hiyo kwamba anataka kujua taasisi ambayo iko hoi kifedha. Kama katibu mkuu wa chama na msemaji mkuu wa TALGWU, sio TALGWU Microfinance, mimi ni mtendaji mkuu na msemaji kulingana na katiba hii wa shughuli za chama, kwa namna tulivyosajili majukumu yetu kwenye sheria ya kazi na mahusiano kazini ni tofauti na TALGWU Microfinance ilivyosajiliwa kwenye sheria ya makampuni. Mnatambua nyinyi makampuni yanaendeshwa na bodi na namna tulivyo inavyoendelea. Kwa hata taasisi yetu inaendeshwa hivyo, mimi siwezi kuisemea moja kwa moja. Kwa nafasi yangu sasa, kwa kuwa nafahamu utaratibu wa kisheria uliopo, nilimjulisha kuwa wapo wasemaji wa taasisi hiyo. Mimi siwezi kuwa msemaji. Iko management ya taasisi ya fedha, iko bodi ya taasisi ya fedha. Mimi siwezi kuingia moja kwa moja kule kulingana na matakwa ya kisheria yalivyo. Lakini niseme mnamo tarehe 7 mpaka tarehe 8 mwandishi huyu wa habari Bwana Joseph Beda Rupia alituma barua pepe kwa mkurugenzi wa TALGWU Microfinance akihitaji majibu ya hoja mbalimbali zilizoelezwa kwa taasisi hiyo ya fedha, zilizoelekezwa kwa taasisi hiyo ya fedha. Na tarehe 20, naomba mnisikie vizuri hapa, yeye alileta tarehe 7 na tarehe 8 hizo document, lakini ilipofika tarehe 20 mwandishi huyu alitumiwa barua pepe kama alivyotuma yeye ya kumjulisha hoja, kumjulisha kuja ofisini ili apatiwe majibu ya maswali aliyokuwa nayo yale aliyowasilisha. Yeye alituma tarehe 8, mkurugenzi wa taasisi alimtumia tarehe 20 mwezi wa 5 kwamba bwana, hebu njoo upate majibu ya maswala yako uliyohoji. Aidha, tarehe 20 mwezi wa 5, baada ya siku mbili, alitumiwa tena ujumbe wa barua pepe kumsisitiza kuja ofisini, lakini hakujibu hizo barua pepe na wala hakuja. Mara mbili alitumiwa. Cha kushangaza kwamba gazeti la Jamhuri likatoa habari yenye shutuma na kupotosha umma kwamba hakupata ushirikiano.
Katika kutoka kwa viongozi wa TALGWU na TALGWU Microfinance. Waandishi, hizi barua pepe ukizituma, sidhani kama unaweza kurevise zile tarehe, unaweza?
Naweza. Naiona ametuma lini.
Yes. Na nazungumza kwamba ushahidi upo. Ya kwake ilikuwa received lini na hizi correspondence zipo kwenye barua pepe. Sasa wewe umetuma tarehe 5, tarehe 20 na tarehe 22 umetafutwa ili upewe majibu, lakini hukurespond. Lakini mnakumbuka sasa tarehe 9 mwezi Juni, sio mwezi wa 5, akatoa hayo mambo yake ambayo aliyahoji, akaitwa kujibu, hakurespond. Lakini wakati anasema hivyo, anasema sio wala viongozi wa TALGWU wala wa TALGWU Credit Support, TALGWU Microfinance hawakutoa ushirikiano. Hii sio sahihi.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.